Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya ya kuhabarisha na kuelimisha wananchi juu ya masuala mbalimbali yakiwepo ya kiusalama, hususan katika kuwawezesha kutambua umuhimu wa kushirikiana na jeshi la polisi katika kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Lakini kubwa zaidi ni swala la kuelimishana, kila mmoja kutimiza wajibu wake ili kulinda amani, usalama na utulivu wa nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wanahabari, jambo la pili, napenda kuwajulisha kwamba ulinzi na usalama nchini ni shwari na tunaendelea vizuri na usimamizi wa ulinzi katika kampeni zinazoendelea katika maeneo mbalimbali nchini kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu, kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wananchi pamoja na wadau wengine. Aidha, napenda kuwafahamisha kwamba na kuwahakikishia wananchi kuwa jeshi la polisi limejiandaa vizuri ipasavyo kuhakikisha kwamba litakabiliana na matishio yote ya kiusalama ambayo yanaweza kujitokeza. Hadi sasa, napenda kuwajulisha pia hakuna matishio makubwa ya kiusalama ambayo yapo, kwani ulinzi umeimarishwa katika maeneo yote ya nchi yetu. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi, viongozi wa kisiasa na wadau wengine wote wa uchaguzi kuendelea kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria za nchi zinavyoelekeza, kwa kutambua kuwa hakuna haki yoyote iliyotolewa na sheria mama, yaani katiba au sheria nyingine za nchi isiyokuwa na wajibu, ikiwa ni pamoja na kutenda haki, kuepuka mihemko inayoweza kusukuma kujichukulia maneno ya kuhamasisha chuki, kukashifu wengine, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa kusambaza uzushi na uongo na mengine mengi yanayoweza kusababisha uvunjifu wa amani, usalama na utulivu wa nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, tatu, napenda kuwajulisha kuwa pamoja na ushwari tunaoendelea nao katika kampeni zinazoendelea, yapo matukio machache yaliyopangwa na kutekeleza na watu ambao wasioitakia mema nchi yetu. Kwa mfano kule Arusha walichoma ofisi, Kilimanjaro wakarusha mawe katika misafara, lakini pia kule mkoani Songwe wakafanya mauaji na kujeruhi baadhi ya watu. Kule Mbeya wakachoma nyaraka za ofisi pamoja na thamani za ofisi. Hata hivyo, kwa jitihada kubwa za jeshi la polisi na msaada au ushirikiano waliopata kutoka kwa wananchi wema, watu ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo usioitakia mema nchi yetu wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria za nchi bila shuruti, kwani kwa kutokufanya hivyo kutawaingiza katika matatizo ya kukamatwa na kufikishwa mahakamani na kujikuta wanapoteza muda wao muhimu wa kujiletea maendeleo, kuziacha familia zao kwa kukimbia kama waliofanya baadhi ambao bado wanaendelea kutafutwa na jeshi la polisi. Pia tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kuwaepuka na kutokufuata kauli za wale wanaojaribu kila mara kutaka kuvuruga amani, usalama na utulivu wa nchi yetu. Waendelee kuwapuuza, wasifuate kauli hizo, kwani zinaweza kuhatarisha usalama wa nchi.